Shughuli ya kufukua vifusi vya jumba moja lililoporomoka mtaani Roysambu hapa jijini Nairobi imekamilika hii leo. Akitoa ripoti ya operesheni hiyo, afisa aliyesimamia shughuli hiyo alisema kwamba jumla ya watu 7 walipoteza maisha yao na wengine 9 kupata majeraha mabaya. Hata hivyo, mbunge wa eneo la Roysambu alisema kwamba atafika mahakamani ili idara inayohusika katika ujenzi wa serikali na vile vile ya kaunti kwa kushtaki kwa kutowajibika hasa katika kutoa leseni za ujenzi kwa njia ya kiholela.
Visa vya majumba kuporomoka si jambo geni, wajenzi wengi na wamiliki wakionekana kutopata funzo licha ya fimbo ambavyo vimesababishwa na majanga kama haya, hasa jijini Nairobi. Zaidi ya watu 7 waliuawa na wengine 9 kupata majeraha katika jengo lililoporomoka mwishoni mwa wiki jana katika eneo la Roysambu. Akithibitisha haya, mkuu wa operesheni hiyo Peter Muchai amesema kuwa operesheni ya uokoaji imekamilika leo asubuhi.
The number of bodies that were recovered was 7, and 6 of them have been positively identified.
This is another form, what do we call this? Construction terrorism. Yeah. This is construction terrorism. Mtu anajenga nyumba kwa sababu ya ulafi na ukorofi, watu wanakufia huko. What is the difference between that and terrorism?
Eneo la Roysambu limeingia kwenye orodha ya mitaa ambayo imeathirika kwa majengo kuporomoka. Disemba mwaka jana, watu 7 waliuawa baada ya jengo kuporomoka katika mtaa wa Mkongeni, huku watu 20 wakijeruhiwa. Tangu mkasa wa Mkongeni, mamlaka ya kutathmini ubora wa majengo ilitangaza majengo yanayofaa kubomolewa, lakini hatua hiyo haijachukuliwa kufikia sasa. Ni wazi kwenye sheria iwapo mtu anafanya ujenzi wa nyumba zaidi ya orofa 4 kuzingatia sheria, lakini unaonekana sheria hizo kupuuzwa na wengi wanaofanya ujenzi, hali ambao imesababisha maafa zaidi. Faisal Abdurrahman, KTN, Nairobi.